Barely a week after running into hostile MCAs during what was meant to be her first address to the county assembly, Meru Governor Kawira Mwangaza's teething problems seem to be far from over.
Tumekaa na gavana mara moja peke yake, na sio yeye alitualika katika ofisi yake. Tuliweza kualikwa na mheshimiwa spika akiwa amepitia kwa ofisi yake.
Vitisho kutoka kwa bwanake, hiyo ni kitu kingine lazima tutatue. Sisi hatukuchagua bwanake ama hakuchaguliwa na Wameru, na tuko na magavana wengi akina mama na wako na mabwana, na hakuna mwingine anakuja na bwanake kutisha waheshimiwa hapa.
The clash between the governor and the Meru MCAs continues to escalate, with Governor Kawira Mwangaza accusing the ward representatives of blackmail and intimidation.
Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dinner, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya ward fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya ward fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people.
Mwangaza, who spoke outside the Meru County government offices, said she wouldn't misappropriate money meant for Meru residents to please the MCAs and highlighted that her dealings with the MCAs should be lawful and documented in written form.
Let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji.
Part of the accusations leveled against the independent governor is that she hired her husband as well as two sisters to serve at the county government. This, according to MCAs, was nepotism.
We as the county government of Meru, we have not received any formal communication from EACC. As the governor of Meru, I'm still waiting to see and waiting to receive any document or any communication from EACC. That is our position as government, na tunangoja.
Jesse Rogers, KTN News.